Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Karibu changamoto ya simu ya mkononi ama tatizo la simu ya mkononi inavyoweza kuathiri ndoa yako. Inaweza kaathiri vurugu mechi, lakini pia inawezekana hata ikafikia hatua ya kupeana talaka kwa sababu tu ya simu ya mkononi. Mwalimu Hassan, karibu sana.
Asante sana.
Kuna ubaya gani wanandoa kutumia simu?
Hakuna ubaya.
Maendeleo.
Yes. Dunia sasa inaenda kwa kasi sana. Na dunia manake kuna teknolojia, mabadiliko makubwa ya teknolojia, na simu ni sehemu hiyo. Simu zinatusaidia kuwasiliana, kupashana habari. Simu wakati mwingine sasa watu kama ndo ofisi zao, ajira. Lakini simu ni sehemu ya burudani, sio?
Sawa sawa.
Unaweza ukasikiliza mziki mle kasida, lakini badala ya kununua redio wakati mwingine unaweza ukatumia simu yako ukasikiliza. Na ndio maana nasema kwamba hakuna ubaya wowote wanandoa kutumia simu, lakini ndoa ina miko na mitwiko yake.
Sawa sawa.
Ndoa inahitaji heshima. Tumia simu lakini kwa kiwango kile cha nidhamu. Tumia simu kwa kiwango kile mwenzio apate muda na wewe. Tumia simu katika minajili ya ustawi wako wa kimaisha, lakini usisahau ustawi wako wa ndoa. Kwa hiyo matumizi ya simu kwa wanandoa wala si mabaya hata kidogo.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.